Katika kuimarisha uwekezaji nchini, Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji inaandaa mwongozo wa uwekezaji Zanzibar ili sekta hiyo iweze kufikia malengo yaliyopangwa na serikali. Akizungumza katika kikao hicho kilichofanyika katika Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji huko Mwanakwerekwe, wilaya Magharibi B Unguja, mwenyekiti wa kikao hicho, mkurugenzi mipango, sera na utafiti wa wizara hiyo, Mhaza Gharib Juma, amesisitiza kuwa mwongozo huo uhakikishwe unashirikisha taarifa za taasisi mbalimbali zilizopo nchini. Amesema katika kutayarisha mpango huo ni vyema wajumbe wa kamati hiyo kutoka taasisi mbalimbali wakakaa pamoja kuangalia namna ya kuandaa mwongozo, ikiwa ni pamoja na kupanga bajeti ambayo itaweza kukamilisha kazi hiyo kwa wakati.
Mengine tena tutaendelea nayo kidogo kidogo kwa ninavyohisi mie mwenyekiti wenu, sijui wajumbe mnasemaje? Tunaianzaje kwanza hii task? Ya kwanza tushasema tuwe na TOR, au sio? Tutakwenda kukusanya taarifa, halafu tena tukubaliane pia kwa sisi wenyewe tunahisi kazi hii muda gani tupewe tutaweza kuikamilisha.
Wakitoa maoni yao kuhusu mwongozo huo, wajumbe wa kamati hiyo wamesema ni vyema kila mjumbe kuhakikisha anatumia fursa walizonazo kwenye taasisi zao ili kuweza kupata taarifa sahihi.
Tushaelekezwa maeneo yepi tuende. Sisi tayari kila sekta imeshakuwa na yale maeneo tunayoyataka, au sio? Tunayo maeneo tumewasilisha Tume ya Mipango, maeneo yote ya uwekezaji.
Utapata angalau kuona zinaandaliwaje, ili kila mtu sekta yake sasa aanze kuthink, kwenda deep kuona mimi na opportunity zipi ambazo naweza kuandaa project zake, yani sector profile yake.
Wameongeza kuwa kila mjumbe wa kamati hiyo kupitia taasisi yake ni vyema kujikubalisha kuifanya kazi hiyo ili kuikamilisha kwa weledi na ufanisi.
Mie ninavyohisi, kazi yoyote lazima kuwe kuna department ambayo kama hapa tunajua kama department yako ndo inasimamia. Kwa hiyo lazima kwanza hiyo department ijicommit kwa hii kazi.
Kuwepo kwa mwongozo huo, Zanzibar itaweza kupiga hatua nzuri za kukuza uchumi kwa maslahi ya taifa na wananchi. Kikao kilichoandaliwa na Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji.